Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu faida na sababu za sisi Waislamu kufunga. Leo tukiwa tuko sehemu ya nne, tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna fil jannati baban yuqalu lahu arrayyan, kwa hakika katika pepo kuna mlango, mlango ambao jina lake unaitwa Arrayyan. Yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama, wataingia katika mlango huo wafungaji siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun khairuhum, hatoingia yoyote katika mlango huo pamoja na wao. Yuqalu aina saimuna, kutasemwa wako wapi wale wafungaji. Fayakumuna, watainuka. La yadkhulu minhum ahadu khairuhum, hatoingia yoyote pamoja na wao. Faidha dakhalu ukhliku falam yadkhulu minhu ahada, watakapokwisha kuingia wafungaji milango ya pepo hiyo itafungwa na hakuna mwingine yoyote atakayeingia. Ndugu zangu katika imani, hii ni nafasi adhimu kwa wafungaji, na Muislamu unatakiwa upende kufunga. Kuna watu wanafunga lakini kwa machukivu, wanafunga kwa tabu, wanafunga kwa kusononeka. Funga kwa furaha, funga ukijihakikishia kwamba mimi nafunga kwa ajili ya Allah na itakuwa sababu mimi kuingia katika pepo kupitia mlango wa Rayyan. Hii ni nafasi kubwa sana na Muislamu asiiache. Tusifunge Ramadhani tukaishia Ramadhani, tupende kufunga na sunna ili tuwe sababu ya kupata pepo ya Rayyan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kufunga na iwe sababu ya kuingia katika pepo yake kupitia mlango wa Rayyan. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.